Kwanza kabisa ni mpongeze sana Waziri Dr. Biteko kwa kuona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanzisha kongamano ambalo litakuwa linazungumzia peke yake madini yanayopelekwa viwandani na madini yanayochimbwa kwa shughuli mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Na kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha, madini haya kabla katika miaka miwili hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan yameongezeka kutoka milioni 400 ambayo ilikuwa hapo awali katika kuchangia pato la taifa kwenda hadi trilioni 1.1. Maana yake tulikuwa tuna madini ambayo hatuyatambui. Mfano gypsum, mfano udongo wa kutengeneza tiles unaopatikana kule Mafinga, mchanga huu, yote hayo ni madini ambayo yalikuwa hayaingii kwenye mfumo wa taifa wa mahesabu kwamba nayo yanachangia katika uchumi wa nchi yetu. Sasa kongamano hili litaibua zaidi vyanzo vingine vya madini ya viwanda. Na madini ya viwanda Tanzania tunayo mengi sana. Kama mnavyojua sasa hivi kuna mlipuko mkubwa sana wa mahitaji ya graphite na lithium ambayo yanatumika sana kwenye viwanda vikubwa huko duniani. Sasa wito mkubwa ni kwamba kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anachukua nchi alivyosema integration, yani lazima tuunganishe viwanda pamoja na madini yetu. Maendeleo ya viwanda yaendane na maendeleo ya madini. Tusiuze madini ghafi tu tukajisifia kwamba kweli tunachimba madini. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwa support kuhakikisha kwamba madini ghafi yanachenjuliwa, yanatengenezwa, yanaongezewa, anasema value, yani anaongezea thamani. Ukiongezea madini thamani, unaongezea kipato kikubwa sana kwa Watanzania. Kwa hiyo ombi langu kubwa ambalo naendelea kuliomba, Wizara ya Viwanda na Biashara ishirikiane pamoja na Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba madini hayatoki nje ya nchi ghafi. Kama yanatoka ghafi, yawe madini machache sana ambayo hatuwezi sisi wenyewe kuyachenjua. Kwa sasa hivi tunatakiwa tuelezwe. Na hii sio tu wizara hizi mbili. Ile neno integration ambayo ilizungumzwa Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, akiapisha baraza la mawaziri la kwanza, ni pamoja na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kupitia mabalozi wetu. Mabalozi wetu sasa ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba wanaleta viwanda ambavyo vinaendana na madini tuliyokuwa nayo Tanzania. Hili litatufanya tunyanyuke kiuchumi. Nafasi yetu imebaki kidogo tu ile ya kufika kwenye uchumi mzuri ambao kila Mtanzania ataenjoy uchumi wake, lakini tuyatumie madini haya vizuri. Tugawanye madini haya vizuri. Yaani isiwe kuwa tajiri anakuwa mmoja, wengine wanaendelea kumsukuma huyo tajiri na kumbeba. Kama unagawa utajiri, utajiri ushuke kwa kila Mtanzania aliyopo Tanzania.
Kuna wanawake ambao wameamua na wenyewe kuja.
Mimi kwa jina naitwa Scalion Augustine Tegamaisho, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mimina Limited ambao pia ni wadau wachimbaji wa madini yanayoitwa dolomite, lakini pia haya madini tumeweza kuyapa thamani na kuzalisha material ambazo mtaziona hapa, kama ambavyo unaweza ukaona hizi material tumezalisha kutokana na lile jiwe unaloliona, hilo jiwe la dolomite. Karibuni sana.
Labda nini sasa ombi lenu kwa kama wadau wadogo wadogo ama kupitia kikao hichi ambacho kinafanyika, labda kiu yenu kubwa nyinyi kama wadau ni ipi?
Aha, kiu yetu kama wadau sasa hivi ni kuwezeshwa na serikali kama ambavyo unaona ni wanachama kupitia DAKOREMA, chama cha wafanyabiashara madini, wachimbaji wadogo Pwani na Dar es Salaam tunaita DAKOREMA, lakini pia tupo chini ya mwavuli wa STAMICO, ndio walezi wetu. Kiu yetu kubwa zaidi ni kuweza kutuwezesha sasa kuyapa haya madini zaidi. Kama unavyoona lile ni jiwe la madini, ni jiwe la dolomite. Wengi wanatumia sana kwenye bustani, lakini ni jiwe lenye thamani kama ambavyo unaona tumeweza kuzalisha material, lakini pia tunazalisha wall put kwa ajili ya kufanya skimming kwenye majengo. Lakini shida yetu kubwa ni kutuwezesha nguvu sasa na kujipanua zaidi na kuweza kuongeza ajira, lakini pia tunaamini katika hayo tutakuwa ni wadau wakubwa walipaji wa kodi. Kwa hiyo maanake ni kuiongezea serikali mapato, Lakini pia ni kupanua ajira kwa Watanzania zaidi. Kusema mfano, hizi zinazalishwa na makampuni mengine ya nje. Sisi gharama yetu iko chini sana kwa sababu tumezalisha hapa ndani, tofauti na makampuni ambayo yanaagiza kutoka nje. Kwa hiyo maanake ni nafuu zaidi, lakini pia ni bora zaidi.
Naitwa Scholastica Mandwa. Ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake katika madini WIMA, na sisi akina mama tumejipanga kwa kweli katika kuwezeshana kiuchumi. Katika swala zima la uchimbaji wa madini, akina mama walikuwa nyuma. Mara nyingi walidhania kwamba kazi ya uchimbaji ama kazi ya kujihusisha na mambo ya madini ilikuwa ni kazi ya wanaume, na wale wachache waliojitokeza walionekana kama vile wamekwenda kinyume na taratibu na mila na desturi zao, na mara nyingi walikuwa wanazuiwa na kuonekana kwamba wamekiuka. Lakini imefika mahali akina mama wamejitambua, na sisi chama cha wanawake katika madini WIMA tumeendelea kuamsha ule moyo wa kujitambua na kujua kwamba fursa ya rasilimali madini ni ya kwetu sote, haijalishi jinsia, umri wala elimu ya mtu. Ni kwamba hii ni fursa yetu wote, na Tanzania imebarikiwa kuwa na madini mengi, na katika kazi nzima za madini tunafanya katika uchimbaji, uongezaji thamani, na lakini vile vile tunafanya katika, tuna members ambao wanaongeza thamani, lakini na wale wanaotoa huduma migodini. Tuna wanachama wa kutosha Tanzania nzima ambao wamekuwa wakifanya kazi hizi.
Una lipi la kumwaminisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia nyinyi wanawake kwenye zoezi hili la madini?
Kwanza tunayo furaha sana kuwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kwa kuanzia tumetengeneza picha yake mahali hapa. Naomba picha ya mama mheshimiwa. Tumeamua katika miaka yake miwili ya utawala, katika miaka yake miwili ya utawala, Mheshimiwa ameweza kufanya mambo makubwa. Sisi kama akina mama, kwa lugha ya wenzetu tunaweza kusema we are very proud of her. Amefanya kazi kubwa na tunajivunia kwamba mama ameweza, na sisi tunaomba kumwambia kwamba sisi hatuko nyuma, wanawake pia tunaweza kama wengine wowote wanavyoweza, na kwa kuwa tunaweza, tunamwaminisha kwamba tutafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kujikomboa kutokana na ombwe la umaskini. Na wanawake kwa vile tuko wengi, wanawake wakitambua wakajitambua na wakaweza kumudu maisha yao, na naamini kwamba familia nyingi zitakwenda kukwamkwa, kwa sababu alipo baba aliyefanikiwa kuna mwanamke nyuma yake ambaye amekuwa muhimili pia katika kumwezesha baba kuendelea kupeperusha bendera katika familia. Kwa hiyo sisi akina mama tuko tayari kushirikiana na waume zetu na watoto wetu wa kiume na kwa jamii nzima. Mama mheshimiwa tunamwaminisha kwamba tuko pamoja, kazi inaendelea.
Asante.
Kwa wachimbaji wadogo wadogo na wawekezaji na vile vile makampuni kuhusu ukopeshaji kuingia mkataba pamoja na STAMICO. Kweli Watanzania, napenda niwaambie kwamba leo tumepata fursa baada ya Mheshimiwa Waziri kufungua mkutano huu, tumeweza kuuliza maswali na maswali bahati nzuri tutajibiwa papo kwa papo. Maswali mengi watu wameuliza, lakini swali moja kama mimi niko upande wa industry, makamu mwenyekiti, nimeulizia, je, ni lini leseni za lithium zitatoka? Kwa sababu wadau wengi, wachimbaji wengi baada ya kusikia maneno lithium, wengi wameweza kuandika application, kufanya uchunguzi wa kujua namna gani Dodoma, lakini nashukuru Mungu.
Mkutano wetu wa leo umekuwa ni mkutano ambao unatoa mwelekeo mzuri wa matatizo yetu. Kwa hiyo ninawaambia wazalishaji wa chumvi wakae mkao wa kula, kwa sababu masuala yote, changamoto zote zimewekwa katika programu na kushughulikiwa. Kwa hiyo ni kikao chetu kipo kizuri. Kama hizi tozo stahiki zitakuwa tozo stahiki, hazitakuwa tozo za uonevu. Hilo.